Kwa jinsi naeleza tu mfano, mimi Sophia alivyonifuata, kwanza ndicho kwanza niangalie ni mwanamke mwenzangu, dhumuni lilikuwa ni jema kwamba kuchangia taulo za kike. Nikamwambia mimi natatamani kupigana, nitapigana kwa sababu ya dhumuni, kwa sababu natoka kwenye mazingira ambayo ni magumu vijijini huko kwetu Shinyanga. Naona jinsi ambavyo tuna watoto wanapata shida kwenda kupata masomo, na mwaka jana nilitengeneza choo maalum kwa ajili ya watoto wa kike cha kujistiri. You can see kwa namna moja au nyingine kwamba hii kitu ina uhitaji mkubwa sana kwenye shule zetu. Kwa hiyo nilimwambia nitafanya for free ili tu ujumbe ufikie watu. Jina langu mimi sio kubwa, nitajulikana tu kama mheshimiwa. Lakini napenda nikwambie leo kila mtu akiniona anajua, yani kwa jina la haraka sasa hivi wanaita bondia, bondia njoo, umeona? Kwa hiyo ujumbe ulifika na dhumuni limefika. Leo tunasimama hapa kwa ajili ya hizi taulo za kike kuwafikia watoto wa kike. Ni kitu kikubwa sana.
Unamtamani nani ndani ya bunge?
Kumtamani
kwenye kupambana naye tena baada ya Sylvia?
Sasa hivi bado nitaendelea kumtamani Sylvia.
Kwa nini?
Naendelea kumtamani Sylvia kwa sababu sisi ni bado tunachipukia. Umeona? Na tuna malengo yanayofanana.
Tofauti na Sylvia?
Nimpigane na nani? Embu niangalie.
Pale bungeni.
Pale bungeni wa chama cha upinzani labda Stella Fiayo.
Halima Mdee mtamani.
Hata Halima namtamani. Namtamani.
Refu yule atakukalisha.
Hawezi. Niko vizuri sana. Yaani niko vizuri sana. Nitampiga. Hata kuja kuamini.
Haya, pale ndani ya bunge kuna wabunge wenzio, labda nje ya bunge ukiangalia hapa kuna star gani unasema ukimwangalia mwanamke mwenzio unatamani naye ushirikiane naye kwenye jambo hili, upigane naye kwenye kuchangia vitu kama hivyo?
Kwa haraka haraka ambaye nje ya bunge na mwadimaya sana yule dada wa CCBRT yule anaitwa Beknam Brenda. Nampenda sana anapofanya kazi zake, na the other one Jokate. Yes.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe.
Yes.
Unamtamani upande naye ulingoni?
Natamani pande naye ulingoni.
Mzazi yule.
Nataka tu nimfundishe jambo. Hata kama mzazi, lakini ni moja ya mazoezi na ni afya ya akili pia, ila ningemfundisha kwanza kidogo. Umeona? Mambo mengine mbadala ya ngumi.
Kwa hiyo likitokea pambano hapa unaweka naye.
Yaani nikwambie hivi, mkuu wao napenda tu kuwatahadharisha mkuu wa wilaya ya Korogwe na wananchi wake, nitamchapa. Yaani ule uzuri ule utanani, alafu yule nimezaliwa naye siku moja, then nalingana naye. Umeona?
Kwa hiyo hata utamkalisha.
Nitamkalisha.
Basi zitamfikia.
Okay, nashukuru sana.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Sylvia Frank Sigula, ni mbunge anayewakilisha vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli alivyokuja Mheshimiwa Mwakagenda, alivyoniambia kwamba tunataka wabunge wapigane kwa ajili ya kuhamasisha swala la ukusanyaji wa taulo za kike kwa ajili ya watoto wa shule, lakini pia kwa vile mimi ni mama, ni dada, siku sita sana baada ya kufikiria sababu ya kwa nini tukapigane. Kwa hiyo nilivyoona ile ajenda ni ya wasichana na mimi ni dada, ni mama, nikamwambia hakuna shida. Mimi kwa ajili ya wasichana, kwa ajili ya watoto wetu nitafanya hivyo. Ila tu nikataka kujua napigana na nani. Si unajua tena unaweza ukashangaa unatolewa ngeo. Kwa hiyo alivyoniambia unapigana na Santeli, nikasema huyo na mudu, niko tayari kupigana.
Watu wengi wenye majina wanaamini kwamba wao wamepata majina kwa nguvu zao. Kama wewe, yani mtu anajenga mimi nimekuwa mbunge kwa sababu nilifanya hivi, nilifanya hivi, na hivi. Lakini pale ndani yake kunakuwa kuna vitu. Sasa nini wito wako na ushauri wako kwa watu wenye majina ambao wamekuwa wakifatwa wajitolee katika masuala ya kijamii kama ambavyo umejitolea wao wewe, lakini wao wanafikiri kwamba wanahitaji kulipwa?
Kwanza mimi niseme maisha yetu au tuko hapa ni kwa neema ya Mungu. Yaani wewe kuwa na pumzi leo sio kwa sababu ni mzuri sana, si kwa sababu ni mwema sana, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo hata kuwa kiongozi, mimi kuwa mbunge leo ni neema ya Mungu. Hebu imagine kati ya Watanzania zaidi ya milioni 64, wabunge ni 390 tu. Kwa hiyo ni neema ya Mungu. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo zuri, kwa sababu sisi kama wawakilishi wa wananchi, sisi kama viongozi au mtu kama una jina, lazima ulitumie lile jina kwa manufaa ya jamii yako, ili kesho na kesho kutwa ukiwa haupo watu wakukumbuke kwa mazuri.
Kuna watu leo hawapo, majina yao bado yapo kwa sababu ya mema waliokuwa wanayafanya. Lakini sasa ukiwa wewe ni maarufu, ukiwa wewe ni superstar, ukiwa wewe ni una nafasi kubwa na unaitumia kwa ajili yako tu peke yako, sio nzuri. Ni bora kutumia kwa ajili ya jamii ili kesho na kesho kutwa jina lako litaishi. Lakini tumeona wengi kuna mambo yanafanywa na wazazi wetu, leo unanufaika kupitia yaliyofanywa na wazazi wako. Kwa inaweza asiwe kwa faida yako leo, yakata kwa kizazi na kizazi na kizazi.
Umepigana na mheshimiwa mbunge mwenzako. Nani katika bunge pale unamtamani kwa sasa hivi ikitokea tena?
Sasa hivi kama nitapewa nafasi, natamani sana nipigane na Mheshimiwa Martha Maliki.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza huwa ananitania, anasema Santieli yule ulimuonea tu, ningekopo mimi ningekudunda. Kwa mimi natamani kwa sababu ili yale anayoyasema yasiwe kweli.
Nje ya bunge kuna mastaa wengi, unamtamani star gani ambaye unajua nje ya bunge unatamani kumuomba pambano sasa hivi hapa Tanzania kusikia, hebu muombe pambano? Awe ni mwanamuziki, mwanaharakati, vyovyote vile nje ya bunge ambaye sio mwanasiasa, unamtamani, unasema unataka naye pambano.
Kwa nje ya bunge ukiachana na wanasiasa, kwa wasanii, mtu ambaye mimi natamani kufanya naye pambano ni Rose Ndauka.
Rose Ndauka. Kwa nini?
Natamani tu.
Ana nyama nyingi yule atakukalisha.
Nyama hata kwenye sambusa zipo.
Kwa hiyo akitokea mdhamini sasa hivi pambano,
Nitatamani sana nizipige na Rose Ndauka.
Rose Ndauka huyu hapa anakusikia, mwambie.
Rose Ndauka dadangu, mimi nakupenda sana na nimekuwa nakufuatilia. Natamani siku niipata nafasi ya kuhamasisha watu wajitokeze kwa ajili ya uchangiaji wa taulo za kike, basi tufanye pamoja.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.